Huo. Vile vile kujenga na kuimarisha ushirikiano wa serikali na sekta binafsi kama ambavyo tumekwisha kuanza. Kwa hiyo tunaposhirikiana na serikali hatulambi asali, kwa sababu tunapata changamoto watu wanapoona tukishirikiana na serikali wanafikiri tunalamba asali. TLS sio kikundi cha magaidi, is a statutory body. Kwa hiyo sehemu ya kuonya tutaonya kwa haki, ya kupongeza tutapongeza kwa haki, ya kushiriki kufanya kazi tutashiriki pamoja kulijenga taifa letu na kumhudumia Mtanzania. Vile vile tunatarajia kwamba tuweke mkazo katika sheria zetu zinazolinda rasilimali. Kila taifa lina bargaining card yetu. Sisi bargaining card yetu ni mali tulizonazo, rasilimali, ardhi, mbuga za wanyama, bahari, mito na madini. Tuhakikishe sheria zetu, kanuni na taratibu tunazotunga zinalinda maeneo haya kwa wivu mkubwa, kwa sababu ndio urithi tutakaoweza kuwaachia watoto wetu kushindana na wenzetu. Jambo lingine ni kuimarisha teknolojia kama ambavyo mahakama imekwisha kuendelea kufanya. Na Mheshimiwa, kwenye kuimarisha teknolojia tulikuwa naomba sasa twende zaidi, tuangalie wenzetu wanaohusika na mambo ya mawasiliano, kwa sababu sasa kufikia dhana hii sasa ni huduma, sio biashara tena, kwa sababu mtu anatakiwa kuiaccess mahakama kupitia mitandao. Huku kwenye vifurushi, Mheshimiwa, najua Madam Speaker yuko hapa ananisikia, na bungeni nilisikia juzi kama sikosei au majuzi wakizungumza hili kidogo. Tunaomba walifanyie kazi vifurushi vile, viangaliwe, kwa sababu ni huduma ya msingi kabisa sasa ya kijamii, sio ile kuingia kuchati tu. Mtu anatakiwa kuaccess, kufile, lakini mtu anakuambia siku ulizoweka zimeisha, lakini sio bunda limeisha. Kwa hiyo utakuta kuna hali ambayo haimtendei haki mlaji. Tulikuwa tunaomba serikali iangalie hilo eneo. Jambo lingine ni kuboresha zaidi sheria ya Chama cha Sheria Tanganyika, hasa kuipatia mamlaka zaidi TLS kwa kushirikiana na Baraza la Elimu ya Sheria kusimamia ubora wa huduma za mawakili, sifa za kuwa wakili na kupunguza hali ya kuwapa watu uwakili kabla hawajapitia huo mchakato, hususan kukihusisha chuo chetu cha sheria ambacho kipo kwa mujibu wa sheria tulizonazo. Hii itasaidia kuhakikisha kila anayepewa kuhudumu kama wakili ana sifa stahiki na uwezo wa kuwakilisha watu mahakamani au kutenda shughuli yake kwa uweledi. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba uweke utaratibu mgumu kidogo na shule ya sheria ipewe fursa ya kupitia hapo katikati kabla hatua zaidi haijachukuliwa. Na vile vile, Mheshimiwa, tulikuwa tunatarajia kwamba tunapoendelea tuendelee kuweka mazingira ya kuimarisha zaidi uhuru na heshima ya mawakili binafsi na wale wa serikali katika kutekeleza wajibu wao ili waweze kutoa mchango mkubwa zaidi katika kufikisha au kusaidia katika kujenga taifa letu. Mafunzo ya mara kwa mara, tailor-made training, lakini na mafunzo yale muendelezo ambao tunayatoa, tulikuwa naomba uwe ni mkakati maalum ambao utahakikisha tunaweka mfumo wa wataalamu wetu, kwa sababu kumekuwa na hii ya kuonekana kwamba labda sisi we are inferior, kitu ambacho sio sahihi sana, lakini tunahitaji kuweka uboreshaji mkubwa ambao utasaidia katika utendaji na kutupa exposure katika maeneo mengi mapya ili tuweze kuwa na tija kwa taifa letu. Na panapobidi tushauriane na kushirikishana, kwa sababu TLS ni ya Watanzania, serikali hii ni ya Watanzania. Tusikwepane au kuona labda huyu ni TLS. Panapotokeza jambo tukae tujadili, alafu tutoke na majawabu yatakayolisukuma taifa letu mbele, kwa sababu huu ni mgawanyo wa majukumu. Wote hatuwezi kuwa serikalini kama ambavyo wote hatuwezi kuwa huku kwenye private practice. Wote ni wadau, nchi yetu ni Tanzania. Mheshimiwa mgeni rasmi, vile vile pamoja na kazi kubwa inayofanywa na mawakili kwa moyo wa kujitolea, bado kuna changamoto kadhaa ambazo zimekuwa zikijitokeza. Mheshimiwa mgeni rasmi, changamoto ya kwanza kubwa tunaokabiliana nayo ni wakati tunafanya msaada wa kesi za watu wanaotuhumiwa kwa makosa makubwa kama makosa ya mauaji.
Wakati fulani unakuta malipo inaanza 100,000 au mpaka 300,000, ambayo kimsingi unakuta hayatoshi hata kuandaa shajara tu. Lakini mtu anatakiwa akatetee mtu ambaye anatakiwa eza anyongwe au aachiwe. Kwa hiyo wakili anakuwa kwenye dilema kiasi cha kushindwa kufanya kazi yake kwa uweledi, kwa sababu utakuta ofisi kafunga. Wakati fulani kesi kwa mfano hizi za ugaidi zinaweza zikatend labda 2 weeks, a month, amefunga ofisi, anasafiri kwenda, ana familia inamtegemea. End of the day akipata 100,000 au 300,000 kwa mwezi mzima, kwa kweli inaathiri sana wakili kimapato, na jambo ambalo linaathiri watuhumiwa, kwa sababu tunaamini kwamba wale watu ni watuhumiwa, sio wakosaji. Kwa hiyo lazima wapate uwakilishi wa kutosha ulio kamili, ili mwisho wa siku haki iweze kutendeka. Jambo la pili, Mheshimiwa, changamoto tunaokabiliana nayo kubwa mawakili ni on unpopular cases. Yaani wengi hawaelewi kwamba uwakili ni kazi. Hata kama mtu hapendwi na kijiji kizima, kama mimi ni wakili niko kwenye kile kijiji, yule mtu ana haki ya kuwakilishwa na mimi. Kwa hiyo wakili, hata mkisema huyu ni mchawi hatumtaki, wakili akitaka kumwakilisha, sio kwamba wakili ni mchawi, ni haki ya yule mtu kuwakilishwa. Kwa hiyo tunapata changamoto kwenye unpopular cases, hususan zile ambazo wenzetu labda law enforcer hawapendi kutuona tukisogeza pua pale, kiasi ya kwamba mawakili wamejikuta mara kwa mara